Bahati haikuwa yetu. Alafu mimi lazima nikiri. Mimi unajua ni mwanasoka. Mimi lazima nikiri. Kimataifa Simba yuko level nyingine. Hiyo unajua ukweli lazima, manake lazima uongee.
Huyu anaongea ukweli, huyu ni Yanga.
Si ushaelewa kuna ukweli. Mimi napenda mpira.
Huyu anajua mpira na mpira amecheza huyu.
Si ushaelewa? Mimi napenda mpira. Mimi sipendi ujue ile kona kona. Siwezi kusifia kitu ambacho manake nakiona mimi katika macho yangu,
Ya blue nyekundu, ya blue nyekundu hapana.
katika macho yangu nimeshashuhudia Simba manake anafanya ile back to back.
Ya blue nyekundu hapana.
Si ushaelewa? Sasa kwa nini usimpongeze kama mtani wako manake anafanya back to back? Na si tulikuwa manake tunaenda raundi ya kwanza ya pili tunarudi, tunaenda raundi ya kwanza ya pili tunarudi. Umeshaona tumeshafanya hivyo. Tukakaa tukajiuliza tukasema wenzetu wanatumia njia zipi? Nadhani lakini umeona mwenyewe. Tunaingia na kuingia tu finali. Umeshaona? Msimu hapo uliopita robo finali tumefika. Msimu huu tumeishia makundi. Sio haba kwa sababu manake sisi tulikuwa tunajitafuta ujue. Sio haba ujue. Unajua watu wanaweza kabeza kusema bwana kuwa Yanga kwa nini kaishia tu makundi? Ni sawa tunabeza tu. Lakini alipotokea Yanga huko hapa pia ni pamoja ni mafanikio kuishia makundi.
Amefanikiwa Yanga.
Ni mafanikio kwa sababu kama manake unakaa miaka mpaka 30 haujagusa makundi, unakaa miaka sijui mingapi haujafika hata robo, wewe unategemea manake leo hii umefika makundi, sio mafanikio hayo?
Mafanikio.
Ni mafanikio. Kwa hiyo hatuwezi kubeza kile ambacho kilichofanya. Mpira una bahati, sometimes inakuwa yes, sometimes inakuwa no. Unaweza ukafanya kila kitu lakini matokeo yasio upande wako. Sio ushaelewa? Hiyo inaeleweka kabisa.
Kwa ndugu zako safari unaonaje ndugu zako Simba wanaenda robo finali kucheza na Al Masry tarehe 2?
Simba kuna kitu kimoja ambacho yeye yani nampa maana yake advantage. Moja kwanza, hata kama maana yake atafeli hapa, kwake itakuwa sio tatizo kubwa sana. Kwa sababu yeye kwanza manake ana kikosi kipya. Sijishelewa. Ana kikosi kipya, kikosi ambacho manake anakitengeneza. Hata hapa alipofikia ninaona kama ni bahati hiyo. Kwa sababu mimi nakumbuka ujue jinsi ambavyo tulivyokuwa tunajitafuta sisi. Sisi tulishasajili vikosi karibia hata vinapita hata vitatu vinne. Ilikuwa inafika hatua kila dirisha unakuta unasajili.
Kila dirisha unasajili.
Unasajili tena sio mchezaji bora mmoja, wawili, watatu, unasajili timu nzima. Kutokana na nini? Wale wachezaji ambao unawasajili hawafiti.
Hawafiti ndani ya mfumo.
Hawafiti kwenye mfumo. Lakini Simba yeye bahati imekuwa yake.
Simba na bahati manake.
Vile ni bahati, usajili ni bahati. Kwani unadhania unaweza kumleta hapa? Kwani Simba wamekuja wachezaji wazuri wangapi na wameshindwa kuperform?
Wamekuja wengi tu.
Si wengi tu wamekuja hapa. Ile ni bahati kupata mchezaji aingie kwenye mfumo nao ni bahati.
Nani bahati?
Sio ni jambo tu ambalo la kawaida kawaida kwenye mpira, hilo ni bahati. Kuna wachezaji hapa wameshindwa hapa, wamefeli, wameenda huko wamefanya vizuri. Sio unaona? Sio kama uwezo wa mchezaji, ile inategemea manake ni bahati.
Ni bahati hiyo.
Kwa hiyo kwa Simba yeye kapata bahati. Sisi tulistruggle. Simba ujue alikafanya maboresho makubwa ujue. Kwa kikawaida kawaida
Wenyewe wanasema wanajenga timu.
kwa maboresho yale kikawaida Simba ilitakiwa manake asingestahili kuwa hapa alipo. Kiuhalisia kabisa.
Kiuhalisia.
Lakini amefika hapa alipo kwa sababu manake ya bahati na juhudi binafsi ambazo walizokuwa nazo na mikakati yao ambayo walikuwa wamejiwekea. Kwa hilo mimi nampongeza. Hilo nampongeza mtani wangu, au sio? Anaenda kwenye robo finali. Wale jamaa lakini asiwachukulie poa poa.
Al Masry hao.
Al Masry kwa sababu na yeye ana historia naye mbovu. Umeshaelewa?
Nakumbuka ile 2-2 kwa Mkapa na kule ikawa 0-0 ile.
Alisha 0-0. Ana historia manake na yule jamaa manake naye atakuja manake na historia yake ile. Kwa hiyo asichukulie poa poa. Simba huwa naiamini.
Simba naiamini kimataifa.
Kwa hapa Tanzania, hapa nyumbani, Simba lolote inaweza ikafanya. Labda ikashindwe huko ugenini ndo mara nyingi manake huwa inatuangusha.
Ugenini huko. Ugenini.
Ugenini huwa inatuangusha.
Kwa hiyo inapokuja kwenye swala kimataifa uadui mnaweka pembeni.
Mimi binafsi yangu sioni.
Hamuoneani wivu kweli?
Wivu unakuwepo, lakini wivu siku zote wanasemaga ni wivu ambao unatakiwa wa kimaendeleo, sio wivu ambao manake ule wa kumchukia mwenzio.
Wivu wa maendeleo.
Ndani ile hivi nikikaa na mtani wangu hapa naweza nikasema bwana namwombea mtani ateleze ili nifanyaje?
Tuwe sawa.
Tuwe sawa, nimcheke. Sio unaelewa? Lakini ikifika ile manake yani sasa ile kiuzalendo kabisa, mimi naomba Simba naye afike kama mimi nilivyofika kule. Sio unaelewa? Ile kiuzalendo. Kwa sababu moja kwanza, sifa anapata sawa Simba, lakini sifa inakuja kwa taifa zima.